Valino Wino is our sign language interpreter. Good evening. I'm Abubakar Abdullahi. Welcome to the broadcast. Tonight, fresh questions emerging over the circumstances surrounding the death of former Lugari Member of Parliament and ex-Cabinet Minister Cyrus Jirongo. A security guard who was at the petrol station says he witnessed the fatal crash, offering an account that appears to contradict earlier reports about the moments leading to the accident. TV47's Alvin Kithinji takes a look at the account of the eyewitnesses against the earlier reports.
Ephraim Ndio Cheptek, a security guard on duty at a petrol station along the Nairobi-Nakuru highway on the night Cyrus Jirongo died, has offered a sharply different version of events. Cheptek says he was the only person alert at the time of the accident at 3 a.m. and insists that the circumstances surrounding the crash were unusual.
Wakati huo akigongwa ni mimi tu askari nilikuwa bado macho na niliyashuhudia yale ambayo yalitukia. Wakati aliingia kwa polepole kidogo, na alipofika karibu kwa mafuta akachomoka tena kidogo. Kwa hivyo jinsi alivyokuwa anaingia si wa kawaida. Ilikuwa ni tofauti kabisa.
According to Cheptek, the road was calm and completely clear before the accident. He says no vehicle was trailing Jirongo's car and there was no traffic in either direction until after the collision.
Ukiangalia kwenye barabara ulikuwa umetulia. Barabara ulikuwa umetulia kwa huo muda mchache, magari hayakuwa na mfululiza, na hiyo gari tu pekee ndio ilikuja, na muda huo baada ya matukio ndio magari mengine yalikuja sasa yakafululiza, sababu sasa speed ya magari yalikuwa slow ndio mengine, lakini yeye akija hamna gari yoyote ambayo iliandamana naye, alikuwa ni yeye na yeye peke yake.
Haku give way. Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kukanyaga hiyo gari brake, na kulikuwa kumenyesha. Nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa.
Cheptek recounts that Jirongo drove into the petrol station from the Nairobi direction, slowed down like someone preparing to fall, but he never stopped. Instead, he suddenly proceeded straight towards the exit leading back to the Nairobi-Nakuru highway.
Ilifika hapa ikakuja hapa kana kwamba ilitakana kupewa mafuta hapa, na ikapika tu ikafululisa, kapita hapa hivyo, ikanyorosha hivyo, sisi tulikuwa pale, kwa nimesimama hapa kwa kawesh, mbele ya kawesh hapo.
It was at that exit, he claims, that the former member of parliament did not hesitate but drove directly onto the road moments before the collision. In fact, the security guard says the slain MP accelerated the car from the station.
Kufika hapa ikaelekea mle upande wa barabara ikitoka, na moja kwa moja ikaenda, nikawa tu natazama
Iko na speed gani sasa?
wakati hiyo ilienda speed kidogo, haikuenda sana.
Hapa sasa.
Hapa haya ilikuwa polepole tu, manake ili reduce speed nikidhani anataka kupewa mafuta, lakini akachomoka hivyo, akikuja speed akafika hapa. Alipofika hapa hakusimama hata nukta yoyote.
The guard says that Jirongo rejoined the highway directly into the lane of an oncoming bus, resulting in a head-on collision. Cheptek further adds that the impact pushed Jirongo's car about 80 to 100 meters and that by the time people rushed to the scene, he was already dead.
Akapiga U-turn hapa. Alipofika U-turn, basi ilikuwa inatokeleza jinsi kama hii inakuja, kwa hivyo wakakutana hapa hapa na wakagongana head on collision, na from here gari ikagongwa na yenyewe ikarotate hadi pale karibu mahali lori ile imeegeshwa pale.
Alikuwa ametoka kwa petroli akielekea Nairobi. Petroli yenye iko mkono yangu wa left.
Na yeye na mimi naye natoka Nairobi. Ndio akakuja kama ameniingia kichwa kwa kichwa na mwisho yake ikafika hapo.
He maintains that Jirongo's manner of driving into and out of the petrol station was not normal, adding to the growing list of questions surrounding the former MP's final moments.
Wakati aliingia kwa polepole kidogo, na alipofika karibu kwa mafuta akachomoka tena kidogo. Kwa hivyo jinsi alivyokuwa anaingia si wa kawaida. Ilikuwa ni tofauti kabisa.
The eyewitness account comes as friends and associates of Jirongo expressed doubts about the official narrative. Several have questioned accounts being given on Jirongo's last moments, with some noting that he had not indicated any plans to travel to Naivasha. Some close associates claiming that he left Karen at around 11:30 p.m. and was heading to his home in Gigiri, and are now raising questions as to how he died along the Nairobi-Nakuru highway. They claim that they were to have a meeting with Jirongo the following day, and at no point did he mention he was traveling to Naivasha.
He was traveling from Karen. He was supposed to travel from Karen to his home in Gigiri. But now he was found dead on Naivasha, Nairobi Road, traveling from Naivasha towards Nairobi. So we don't know. The only people who can find out is police. If they can check on the cameras, they should be able to tell, because there are cameras. They should be able to tell how this car traveled all the way to that side and back.
Naivasha is not in between here and Karen. How did he find himself in Naivasha, driving back to Nairobi? In Naivasha, driving back to Nairobi. That's a mystery that must be unraveled.
Police have yet to release a comprehensive report on the crash, and the conflicting accounts have fueled speculation about whether the incident was a tragic accident or whether other factors may have been involved.
We are asking the investigation officers to do everything possible and tell us what really happened.
We, as the family, the community, and the country at large, we want answers.
As investigations continue, Cheptek's testimony adds a new layer to a story that has gripped the nation, leaving many waiting for clarity on what truly happened in the early morning on the Nairobi-Nakuru highway.